Vilabu 18 za ligi kuu ya soka humu nchini ya FKF zitapokea takriban kitita cha shilingi milioni 2.8 kila mwaka katika msimu ujao wa mwaka 2025-26. Hii ni baada ya SportPesa kutoa ufadhili wa kitita cha shilingi milioni 85 za msimu ujao baada ya kutia saini mkataba wa miaka 10 unaogharimu shilingi bilioni 1.12.
Today, I'm announcing a 10-year partnership between FKF and SportPesa as title sponsors of the Premier League in Kenya starting from next season. For the 10 years, the total amount will be 1.12 billion shillings, starting with 85 million shillings for the next season.
Fedha hizo zitanuia kusaidia vilabu ambazo zilikuwa na wakati mgumu baada ya kukabiliwa na gharama kubwa, ikiwa ni pamoja na bajeti za uendeshaji shughuli katika msimu uliokamilika.
The football development in general, and we are on the rise now. We are going to invest heavily in capacity building for the federation, for all the clubs that are involved within our ecosystem, and all our partners are going to see the benefits and the value that we bring on board.
Msimu uliopita, washindi wa ligi kuu Kenya Police walipokea zawadi ya shilingi milioni 5 pekee kutoka kwa FKF na kombe la FKF Premier League.
Ukinzani mkali unatarajiwa msimu wa mwaka 2025-2026 baada ya SportPesa kurejea kuwa wadhamini wakuu wa ligi. Kitita cha shilingi milioni 25 kitatumiwa msimu ujao. Nikiripotia Darubini Michezo kutoka Nairobi, mimi ni Frederick